Kwa bibi yangu hata hayuko.
Hai, hapo itakuwa ngumu. Mimi peke yako siwezi kuja kwangu. Uko na nani?
Tafuta tafuta mtu akulete. Mimi niko peke yangu.
Ai, sitakuja.
Mwambie niko na wewe.
Kuna ile ofisa yako hapa.
Ofisa mgani?
Ule siku mbili.
Mbili gani? Siku mbili gani? Nataka watoto wangu.
Wewe siku mbili.
Wewe ndio utarudi huko ndani, wewe utarudi huko ndani kwenye nilikuwa.
Siku mbili, nimekupea siku mbili. Nakwambia tukutane huko.
Nakwambia hizo siku mbili ni
Are you looking for a land? Worry no more as West Home present to you fertile and productive land at a very affordable price. The lands are located in Vihiga and Bomet County. They are also around social amenities and have ready title deeds for direct transfer. Get your 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. West Homes, we deliver your luxury dream home.
Yes, my people. Tumetulia hapa, tumetulia hapa na wakati umefika, wakati umewadia. Amesema amefika mzee. Unasema namna gani? Unajua nilikuwa nangoja.
Nataka akuje. Nafikiria nasikia kama ndio anabisha mlango.
Yes.
Karibu.
Amebisha kweli? Nimesikia. Mimi sijasikia. Umesikia wewe?
Ama hakuna mtu.
Hello, kuna mtu? Yes.
Karibu.
Oh, uko na masikio sharp?
Hapa nimekuja. Nimekujia watoto wangu. Umenipigia simu.
Tulia kwanza, kaa chini.
Nitulie, ni watoto wangu nimekujia.
Kaa chini, kwani watoto
Nitakaa chini aje?
watoto utapatiliwa kwa barabara?
Mimi kitu nimekuja hapa ni watoto wangu na nimekuja kwa uzuri leo, sijakuja kwa ubaya.
Watoto naye watoto utapatiliwa kwa barabara?
Haya, waite, nataka watoto wangu.
Kaa chini basi.
Leo nimekuja kwa uzuri na ni watoto wangu nataka.
Unaona nakwambia mtu ni kichwa ngumu sana. Mimi nimekuita, nimekuambia sitaki maneno mingi na sitaki kelele mingi, kaa chini.
Mama Joy, hebu kaa chini tusikie. Tusikie.
Nitakaa tu kwa sababu yako, lakini mimi nataka watoto wangu.
Sawa.
Kaa chini.
Kuja hapa mzee. Yeah. Yes, Mama Joy.
Ndio.
Habari.
Nzuri.
Uko sawa eh?
Siko sawa, nataka watoto wangu.
Najua uko sawa.
Ndio wamenileta hapa.
Ningetaka kusikia vitu mbili tatu kutokana na kwako. Kwanza unaendelea aje wewe mwenyewe?
Siendelee vizuri juu naye sina watoto wangu.
Okay.
Yes.
Mzee, umemuita hapa. Mimi wacha ninyamaze kwanza, umuulize kitu ulikuwa unataka kumuuliza.
Mimi nataka nimuulize, nimepatiwa barua hapo, umeenda kunistaki.
Nimekustaki juu nataka watoto wangu.
Unanistaki kama nimeiba?
Amekushtaki huyo?
Nimemshtaki. Niko na OB. Ni watoto ndio nataka.
Watoto ndio nataka.
Ndio. Vitu zote nimekuachia.
Kwa hivyo ulimuita hapa juu amekushtaki?
Sasa amenistaki na wakati umekuja hapa ndio niona niache nimuite, kwa maana wewe ni ofisa.
Na hukuniambia hiyo?
Nijue alinistaki yule nimemfanya nini.
Mimi nataka watoto wangu.
Wacha, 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 kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Ni watoto ndio nataka. Ni watoto.
Sawa.
Kaa chini.
Wacha kwanza tu.
Leo sio vita.
Leo sio vita, nataka watoto.
Sitaki vita.
Umeniita nikuje nione watoto.
Na sitaki kukuongelesha vibaya, sitaki kupiga mbele ya ofisa.
Ni watoto nimekujia.
Wewe nisikize. Watoto mimi nitakupatilia huko ulinistaki.
Nataka kuwaona.
Na mimi nilikuambia mambo yako imenishinda na ukrimino yako ikanishinda, na mimi sitaki kusumbuana na wewe. Mtoto ni kumuona, utamuona lakini utamchukua.
Nataka watoto wangu watatu, si mmoja.
Nakuambia nimekupea siku mbili.
Baba Joy,
Siku ngapi?
mimi ndio nimekuja juu ya watoto.
Hiyo siku nimeitwa kwa watoto. Huko umenistaki. Ndio siku nitakuja na watoto. Na nimekuita kwa maana ofisa amekuja hapa.
Umeniita nini kama si uniitie watoto wangu?
Tukutane mahali umenistaki. Na nimekuita kwa maana ofisa ako hapa, na nimeita hata ofisa mwingine anakuja. Ukianza kunipigia makelele hata ndani unaenda.
Ni watoto nataka.
Hata ndani unalala tena.
Ni watoto nataka.
Ofisa umesikia? Mimi sina maneno
Mama Joy.
Ndio.
mingi.
Mama Joy, acha nikuulize.
Ndio.
Umesema umechukua OB.
Nimechukua.
Umemreport.
Ndio.
So kabla sijakuuliza, nataka niulize Baba Joy. So Baba Joy, kitu iliniitia hapa ni kwa sababu Mama Joy amekureport. Sasa ukaona labda utashikwa, ukaamua kuitana kuja kusema ukweli.
Mimi nimesema ukweli wangu
Ukweli. Okay, Mama Joy huyu amesema, ngoja nikwambie.
Ukweli gani?
Mimi naisema hapa vizuri hadharani. Aseme ukweli ama uongo. Ameniambia wewe ndio ulifanya akucheat.
Aje?
Wakati wewe ulikuwa ulipata ile kazi, ulimea pembe.
Unakuja usiku saa 2, saa 3 usiku, na kukuuliza, unaniambia kwa mkutano.
Ndio huyo.
Wapi? Huyu anakudanganya.
Wewe ukumbuki uliniita, nilikukuta mahali Wacha kelele.
Yeye mwenyewe alileta watu wa kwao, kumbe ilikuwa ni bibi yake.
Wacha kelele. Ukumbuki nilikukuta kwa hoteli mahali mkikunywa kahawa na hiyo kijana alikuwa anaitwa Nyaga. Sijui Nyaga, sijui ni nani.
Huyu alikuwa kilaya.
Wewe ukaniambia ati ni Wakamete, sijui ni Kilante, sijui ni nini.
Mzee, Baba Joy.
Ndio ukaona wewe.
Baba Joy, sijakuja kuargue, nimekujia watoto wangu.
Mimi si ndio nilikukuta hoteli inaitwa Java. Mkikunywa kahawa hapo.
Baba Joy, kwa heshima tu leo nimekuja vizuri, sijakuja vita, nataka watoto wangu.
Wachana na maneno mingi. Sasa mimi sitaki vita.
Fanya aje? Ebo
Ikifika leo jioni bila watoto utakuja kushikwa.
mwache aongee na wewe uongee ili tusikizane.
Na mimi ndio nimekuambia hivi. Nimekuita kwa maana ofisa amekuja hapa na mimi nikamuita na nimekuita nikuambie sikiza. Mzuri sana. Watoto mahali umenistaki kule kwa ofisi ya watoto. Ndio nataka tukutane huko. Wacha kulia kulialia hapa, wewe unalialianga tu kujifanya.
Mimi silii, ni watoto wangu nataka.
Wacha kujifanya.
Mzae wako, ni uzae wako na mwenye umeoa, vitu zote nimekuachia.
Najua unawapenda, ni wako, sikatai, lakini sita unamuona hapa. Wakati nimekuita unamuona hapa.
Mimi sitaki kujua mali yako, ulimpenda.
Basi.
Si mimi umeona nimechapa?
Sasa usianze kutaya mambo ya huyo.
Si ulinifunga ndio nikae huko?
Mimi nimetaya mambo ya mabwana zako ile unakaa na wao huko, nasikianga uko na mabwana huko.
Sitaki, ni watoto wangu ninataka. Mimi ni jela unakuaga na mabwana kwa jela?
Aya, Mama Joy, acha nikuulize Mama Joy.
Nataka watoto wangu. Nasikiza.
Hivi ni ukweli hii kitu anasema ati alikupata Java ukiwa na mwanaume mwingine sijui anaitwa Nyaga, sijui mkifanya nini pamoja?
Hiyo ni uongo. Mtu ukiwa na watoto watatu una concentrate na watoto wako ama unaenda kutafuta wanaume? Ningekuwa niko na hao wanaume ningetoka jela nikienda kwa wanaume ama ningekuja kutafuta watoto wangu? Si ningeenda kwa huyo mwanaume niendelee kuzaa na yeye basi niwachane na hao. Hiyo ni njia tu ya kujificha, lakini mimi nimekuja watoto wangu.
Unajua mahali ulinistaki hapo ndio tutapatana. Si ndio nimepewa siku 2.
Wapi? Nataka watoto wangu.
Hiyo siku ingine, si ndio unajua tarehe uko nayo?
Before hiyo siku ifike leo nionyeshe watoto wangu.
Leo hapana.
Umeniitia nini? Ni nini umeniitia?
Nilikuita mbele ya ofisa na sitaki vita.
Ya ofisa nini?
We,
Tukiona na wewe tukizaa wewe nataka watoto wangu.
we. Sitaki kelele.
Tulizaa na wewe, hatukuzaa na ofisa.
Sitaki kelele.
Tulizaa na ofisa.
Sitaki kelele.
Tulizaa na ofisa.
Nakwambia kaa chini. Wacha kuamuka.
Nataka watoto wangu.
We, nikikaa chini.
Mimi sitaki, nataka watoto wangu.
We, wacha. We.
Umeniitia nini? Ni nini umeniitia?
Takung'oa meno.
Ni nini umeniitia? Ni nini umeniitia?
We. Kaa chini.
Nataka watoto.
We, kaa chini wewe.
Nakaa chini kama watoto wako wapi?
Kaa we chini wewe. Kaa chini.
Mama,
Nionyeshe penye watoto wangu wako.
Kaa chini. Nakwambia kaa chini.
Nimekujia watoto wangu.
Nilikuambia siongele zangu ni mwanamke na sauti iko juu. Kaa chini.
Najua niliharibika kitambo, ni watoto umeniitia.
Kaa chini basi.
Ni nini umeniitia? Ni nini umeniitia?
Kaa chini hapo. Kaa chini hapo.
Nitakaa nikiona watoto wangu.
Hebu kaa chini.
Nipe watoto.
Ofisa. Hebu toa hii mtu nje.
Baba Joy. Sitoki nje bila watoto.
Mtoe nje.
unajua wewe ndio umemuita hapa.
Umeniita.
Nimemuita lakini hataki hata tuelewane, kichwa ngumu.
Tunaelewana watoto wako wapi?
Huyu.
Wewe unataka muelewane aje?
Weka watoto hapa. Walete kama wako kwa
Upande wako, okay, unataka nini?
Si ndiye akae chini nimwambie.
bedroom niwaone. Nikae aje?
Mama Esther, Mama Joy, kuja ukae.
Nitakaaje ofisa na sioni watoto?
Hebu kaa chini.
Na ameniitia nini?
Kaa chini, wacha kichwa yako ngumu hii.
Kuja tu.
Mi nataka watoto.
Wewe kuja.
Nakaa tu kwa heshima yako.
Wachana na sawa.
Kaa chini, kaa chini.
Lakini mwambie
Kaa, kaa. Kaa kwanza.
Unaona wewe,
nataka watoto wangu. Sitoki hapa bila watoto wangu.
Kaa kwanza.
Sasa ameniita.
hata kuniheshimu heshima hata unanga ya mdomo.
Heshima iliisha.
Hata mdomo yako, mdomo yako mto
Vile ulinifunga ukaona bibi mzuri kunishinda mwenye ameshuka, mimi nimenyoa. Nipee watoto wangu niende nao nianze nao maisha juu sina chochote saizi, sina mbele.
wachana na huyo. Kwani kwani kupata bibi mwingine?
Nitajikubali umekufa.
We usimutayataye hapa.
Ukitaka ukujange kuwaona ukuje.
We
Unasikia? Ukitaka ukujange kuwaona ukuje. Nataka watoto wangu.
nimekuambia ofisa, mimi ile siku mumeniita huko kwa watoto ndio tutakutana tuongee hiyo maneno ya watoto.
Hawajafika 18 years. Hawajafika 18 years. Nataka watoto wangu.
Mimi mambo yake sitaki.
Na si ni wewe umemuita hapa.
Hata mimi mambo yako sitaki. Wewe mwenyewe ndio umeniita.
Nimemuita kwa ajili yako uone mimi sinanga vita. Yeye anakuja kunistaki bure.
Umeona hiyo miaka tumeishi na wewe nishai kukupiga.
Oh, kwa hivyo ngoja.
Hiyo miaka nimeishi na wewe nishai kufanyia nini?
Sasa unainua mdomo hivi mbele hata ya ofisa
Hiyo mdomo nainua juu uliona mimi umenifunga ndio uoe.
kuonyesha vile unanipikanga, eh? Vile unanipikanga mwanamke mwerevu.
Udanganye ni makazi ni uoe.
Eh, nakujua sana.
Kumbe ulikuwa unanidanganya hiyo miaka yote kwenye West hapa.
Eh, hiyo miaka 10, hiyo miaka 18 na nimekujua,
Nataka watoto wangu. Nataka watoto wangu. Miaka 18 watoto hawajafika.
nimekusoma kama gazeti. Unaona gazeti?
Hata watoto wenyewe uteki care sasa ni ya nini?
We.
Unipee watoto wangu.
Nataka watoto.
Si uchukue mahali wako basi.
Umeniitia nini? Umeniitia nini?
Niliuza.
Ofisa muuliza ameniitia nini?
Mambo hiyo.
Ni watoto nataka.
Nilikuwa nakuita tuongee vile tutakutana after hii siku mbili ikiisha.
Hapa sitoki. Tunaongea nini na wewe? Hii miaka yote ulinidharau, saizi tunaongea nini?
Hii siku mbili, hii siku mbili ikiisha, tupatane pale kwa koti ya watoto.
Ni nini tunaongea na wewe?
Acha.
Mimi ndio nimekushtaki.
Unajua kitu moja
Wewe mwenyewe umeniita.
bwana Kimathi, kuna mahali unakosea.
Singekuja kwako kama ungeniita.
Mahali penye unasema umemwita hapa kwa sababu amekuripoti.
Yeah.
Wakati mimi nimekaa hapa na wewe, tangu mimi nikuja niita hapa, mimi aliniambia anakuja kukuonyesha watoto wako wapi.
Akaniambia
Unaona?
umenipigia simu kaniambia nikuje, amesema anakuja kunipatia watoto ama niwaone.
Hivyo hivyo ndo aliniambia nikikuja.
Sasa mbona anabadilika? Anipee watoto. Sitoki kwa hii nyumba bila watoto, nionyeshe watoto wangu.
Usitoke, kaa. Si ndio ukae?
Sikai. Hii vitu nimekuachia. Vitu marehemu, hizi vitu tulinunua na wewe.
Vitu gani? Ndio unataka? Ni vitu imeisha.
Mimi sitaki vitu, nimekujia watoto.
Ndio unataka uende nayo?
Umesikia nikitaja vitu? Hizi nimekuachia na kazi, ulisema kazi ni nani bibi.
Sikukuita tuargue.
Hata mimi nimekuja watoto.
Nimekuambia siku nimekupea ngapi?
Hata mimi sikupei siku. Masaa ni mangapi?
Nikupea mbili.
Mawili, matatu.
Enda basi, wewe kuja na hiyo ofisa.
Siendi bila kuona watoto wangu. Nani ameniita?
Hebu ofisa sikiza huyu.
Nani ameniita? Siendi. Ofisa amenitia nini? Ameniita kwa nini? Angeacha nikue kwenye nilikuwa. Si yeye mwenyewe amenipigia simu hata tukaongea na wewe. Ni nini ameniitia? Nikuje nione watoto wangu. Mwambie watoe mahali ameweka niwaone.
Sasa ndio nimekupea, nipee siku mbili nifikirie.
Ufikirie tena na umeniita mwenyewe.
Hivi mzee nikuulize.
Singekuja kama ungeniita.
How hard is it to just kumchukua umwambie ndio hawa watoto wako kama wako shule uwaone tu, si ndio?
Yeah. Hata shule anipeleke niwaone. Kwao nimeenda watoto hawako. Kwa anti zao watoto hawako. Aliweka wapi watoto wangu?
Saa hii kuna mahali
Na ukienda kwao walisema watoto wako wapi?
Niliambia mwenyewe ndio ako na watoto.
Ndio kuna watoto.
Eh. Mwenyewe amenipigia.
Watoto wako shule gani?
Watoto niliwapeleka shule ingine. Mahali watoto wa sister yangu wanasomea.
Kwani shule ina jina?
Nimeenda mpaka kwa dada yake hawako. Anakudanganya ofisa.
Nikikwambia wewe ataenda huko kuwafuruga, wacha watoto wafanye mtihani.
Hawako. Anataka watoto wangu. Kama aliuza aniambie.
Wacha watoto wamalize.
Unajua imebakia siku mbili ama tatu
Kama alikula aniambie.
Mbili.
watoto wafunge shuleni.
Mbili.
Nataka watoto wangu.
Nakuambia tukutane shule ikifungwa.
Hata kwenye tukutane wapi? Niambie wako shule fulani nitaenda.
Shule inafungwa Friday.
Ai, Baba Joy, nataka watoto wangu.
Na watoto shule ile siku hiyo Friday ndio tunaitwa kwa watoto.
Sitavumilia.
We.
Wewe umeniita nikuje, watoto wangu wako.
Wewe ndio nimekuambia unyamazie kanywa hapo. Nyamaisha mdomo.
Nitanyamaza kanywa huo. Nataka watoto wangu. Umeniita ya nini?
Nimekuambia nimepewa siku mbili. Ofisa.
Yeah.
Sasa umesikia?
Ofisa ameniita ya nini?
Si ndio nimekuambia siku ile mbili nimepewa.
Mimi ni watoto nimekujia.
Tukutane huko kwa shule ya Children's Home huko.
Children's home. Si children's.
Oh, hii ofisi ya watoto hiyo.
Uliona nimenyoa, nimeshikwa, sina dhamana kwako. Ukaona uoe bibi mzuri mwenye mtaanza na yeye maisha, mmeanza kuzaa wangu, ukaona ni watoto kama mama yao.
Wewe tukutane huko.
Mtoto wa nyoka ni nyoka, nipee watoto wangu, ni nyoka kama mama
Ni hivyo.
Hivi Mama Joy, nikuulize.
yao. Yes. Niulize.
Baada ya kutoka ndani ama ukiwa pale ndani, nini ulitamani sana huyu at least akutembelee na yani,
Na watoto wangu ndio nijue bado tuko familia moja.
Lakini kitu alifanya ni kunyamaza.
Ni kunyamaza. Alikuja miaka 2 za kwanza kwanza.
Wewe wakati Mama Joy alikuwa ndani kumuonyesha ni mke wako, mbona haukuwahi mtembelea? Ama wakati aliyekwa ndani ulifurahia?
Nilienda mwaka ya kwanza.
Alifurahia sana juu alikuwa na bibi.
Mwaka ya pili. Wanaume wale walikuwa na
Si ulisema alikuja mwaka moja?
Alikuja miaka 2. Hii ingine hakukuja.
Miaka 2.
Hata ile communication alikuwa akipiga simu na pewa tunaongea na yeye iliisha hivyo.
Wale watu walikuwa wanafanya na wao kazi, wanaanza kuniandikia message.
Lete hiyo message tusome. Hata licha ya message staki. Uliona mimi ni mbaya, mimi nataka watoto.
Wakaanza kuniandikia message. Message message unaweza kaa nao miaka 3.
Wanakuambia nini?
Yeah, tuende kwa Safaricom inakaa.
Wanaanza kuniambia
Message ni zako ulikuwa unaandikia bibi yako. Mimi nilikuwa naandika message nikiwa ndani.
ati mimi ni mwanaume kinyangalika.
Nataka watoto wangu.
Mimi kinyangalika kweli? Mzee kama mimi.
Wewe ni kinyangalika juu uliniacha ukaona akachungua. Sasa unipee watoto wangu, muanze familia yenyu vizuri.
Wewe afande, nimepewa siku mbili na barua nimekuonyesha ile nimepatiwa.
Mimi ni watoto ndio nataka. Siku 2 haiishi, umeniita nini?
Na watoto sitampatilia hapa. Nilikuwa nataka nikuambie ndio huyu.
Ameniita akaniambia nini? Ni mimi tu nataka watoto wangu.
Tukutane wapi? Kwa huko kwa Children Homes.
Umeniita nini?
Huko kwa nini huko kwa ofisi za watoto. Hiyo siku nimeitwa. Mimi sitaki maneno mengine.
Kwani bado unanipenda unaniita kwako?
Na nikikupatia hawa watoto, mambo ya kuniambia nisomese,
Umeniitia nini na ni watoto nataka? Ni wangu.
Nitachukulia ulikufa, nitawasomesha.
Mimi Na ukiniambia ati niwasome hapa.
Nitaanza. Mimi ni kiwete. Mimi si kiwete wapi? Niangalie hata kama nimetoka ndani, mimi si kiwete. Nitaenda hata mjengo, nitasomesha watoto wangu mzee, ni watoto nataka.
Haya, sasa wewe ofisa nitolee huyu, kwa maana sasa hata toka na amani hapa.
Umeniita ya nini?
Nitolee yeye, nitakuita hiyo siku ya watoto.
Sitoki hapa bila watoto. Ni nini umeniita?
Ya kuleta watoto.
Baba Joy umeniitia nini?
Nitakuita.
Ni nini umeniitia?
Nitakuita.
Sitoki hapa bila watoto. Ni nini umenipigia simu? Kwa nini umenipigia simu? Ulikuwa unataka nikuje kuona tu kwako?
Nimekuambia nimepewa siku mbili.
Mimi ndio nimekuambia, nimekuachia kila kitu.
We, nimekuambia ni siku mbili.
Hizi vitu zenye zimeisha hizi nimekuachia, sikupigii kelele.
Na wacha kunipigia kelele. Masaa imeisha.
Nani masaa ya kwenda wapi?
Eh, naenda kazi.
Umenionyesha watoto wangu?
Nimeenda kazi.
Juu uko na kazi, mimi sina, nataka watoto wangu. Chenye nitakula nitawapatia.
Kwani unisikii?
Nikilala kwa mtaro juu sina mbele na nyuma, tutalala na wao. Nataka watoto.
Tawaona.
Nitawaona lini? Umeniitia nini?
Nakwambia utawaona.
Umeniitia nini mzee mzima? Umeniitia nini?
Utawaona.
Baba Joy, nataka watoto.
Utawaona. Nimekupea siku ngapi?
Siku mbili gani? Siku mbili gani?
We, siku mbili.
Siku mbili gani?
We.
Nataka watoto wangu.
We, siku mbili.
Wewe ndio utarudi huko ndani. Wewe utarudi huko ndani kwenye nilikuwa.
Siku mbili. Nimekupea siku mbili. Nakwambia
Unajua
Nakwambia hizo siku mbili
tukutane huko.
mi
ni za nini?
Tukutane huko.
sioni haja yenu ya kushinda mkiargue kila wakati.
Nataka watoto wangu.
Tukutane huko kwa kesi ya watoto.
Nataka watoto wangu.
Tukutane huko.
Unaniita, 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 unaniita nini? Sija haja na nyumba yako.
We, tukutane huko. Hivyo.
Nisaidie na mic yangu. Mama Joy.
Shika kitu yako.
Mzee.
Sasa mimi sitaki tuargue. Unaona vile anakuanga hawezi kusikika, hawezi kuambiwa ni watu. Sasa mimi nataka hiyo siku ya kesi. Hiyo siku ya kesi. Hiyo siku ya kesi huko. Mkuje na hiyo maofisa wengine tuargue hiyo kesi, lakini siwezi mpatia watoto. Yu nikimpatia watoto hataweza kuwalea. Na watoto watasoma. Sasa nataka tukutane hiyo siku inakuja, tukutane kule kwa watoto na uite hiyo maofisa wengine, na ndio naona nilikuwa nakuita hapa na unaona sio mtu wa kutulia. Mimi sina maneno mengine, tukutane hiyo siku huko.
Saidia na mic yangu basi. Sawa, asante. Haya, tukutane siku ya kesi nao maofisa wengine.
Haya. Haya, kwa heri.
Sasa twendeni maofisa wengine.